Wakati mwaka 2021 ukielekea ukingoni, yako mambo mbalimbali yaliyojiri kwa mwaka mzima kwa wanamichezo, haswa familia ya wapenda soka. Ngoja ni kupitishe kwenye matukio makubwa ya kisoka yaliyotikisa ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianza na fainali tatu za Simba pamoja na Yanga ndani ya mwaka 2021, vidume viwili vya soka nchini vilijikuta vikicheza fainali tatu nyakati tofauti, na kati ya hizo Simba ilishinda fainali moja ambayo ni ya kombe la shirikisho iliyopigwa mkoani Kigoma, huku Yanga ikifanikiwa kushinda fainali mbili ambazo ni ngao ya hisani Dar es Salaam pamoja na fainali ya kombe la Mapinduzi Zanzibari. Agosti 24 mwaka 2021 ilikuwa ni siku ambayo wengi hawataisahau kabisa, haswa mashabiki wa klabu ya Simba. Hii ni kwa kufuatia tukio la aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo Haji Manara kutangaza rasmi kujiunga na mahasimu wao wa jadi Yanga, yeye pamoja na familia yake.
Kwa hiyo mimi rasmi nitangaze kwamba nimejiunga na klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Huu kubwa mnaosema ninao, lazima nifanye kazi kwenye klabu kubwa ya kweli, klabu ambayo naamini itanipa nafasi ya kwa kushirikiana na wenzangu kufikia malengo ya klabu yao.
Lakini pia Watanzania wapenda soka walipatwa na majonzi kwa vifo viwili vya wadau wa soka nchini, ambapo Septemba 10 mwaka 2021 mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe alifariki dunia na kupelekea majonzi kwa wana Msimbazi. Kifo kingine ni cha mchambuzi maarufu wa soka nchini Mwalimu Alex Kashasha mnamo tarehe 19 Agosti 2021. Lakini pia Mei 8 mwaka 2021 zilitikisa kelele za mashabiki wa klabu ya Yanga na Simba wakisema rudisheni pesa zetu, baada ya kutangazwa kuahirishwa kwa mchezo wa ligi kuu kati ya Simba dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Agosti 10 mwaka 2021 Lionel Messi alikubali kusaini kandarasi ya miaka miwili kujiunga na klabu ya PSG na kuachana rasmi na Barcelona baada ya miaka 21 kuitumikia klabu hiyo. Lakini ndani ya mwezi huo huo pia dunia ilishuhudia kurejea kwa star Cristiano Ronaldo kwenye viunga vya Manchester United akitokea Juventus ya Italia. Tukio lingine ni la Novemba 29 mwaka 2021 baada ya mshambuliaji wa PSG na Argentina Lionel Messi kubeba tuzo ya mchezaji bora wa Ballon d'Or kwa mara 7 akimwacha hasimu wake Cristiano Ronaldo mwenye tuzo 5. Kati ya mambo yaliyotikisa kwa mwaka huu ni kuondoka pia kwa viungo wawili muhimu kabisa kwenye klabu ya Simba ambao ni Clatous Chama aliyetimkia Berkane ya Morocco pamoja na winga Luis Miquissone aliyetua Al Ahly ya Misri wakichangia mabao 42 kati ya 72 msimu uliopita. Lakini pia kuna tukio la Mo kujiondoa Simba, na hii ilikuwa ni kilio kwa mashabiki wa klabu hiyo baada ya mwekezaji wao Mohamed Dewji Mo kutangaza kujiondoa katika nafasi hiyo na kumpa kijiti Salum Abdallah try again. Kujiondoa huko kuliwaliza wanamsimbazi kutokana na namna ambavyo alikuwa akijitolea pesa zake ili timu hiyo iweze kufanya vizuri, ikiwemo kuboresha bonus hasa katika michuano ya kimataifa. Na haya ni baadhi ya matukio yaliyotikisa kwenye soka mwaka 2021. Hii ni Mwananchi Digital na mimi naitwa Innocent Mashauri.